Shalom, shalom. Bwana asifiwe. Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Natumai popote pale ulipo unaendelea salama. Mungu akubariki sana sana. Kwanza nipende tu kuomba radhi. Nimekawia sana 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 bila kuonekana, na si yani, kuna changamoto ambazo nimekuwa ninapitia, ni changamoto si yani za kiroho. Hakika ni vita, ni vita mpendwa. Mniombee sana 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 sana. Yaani tuombeane, si rahisi. Si jambo rahisi kabisa. Kwa hivyo wacha tumshukuru Mungu kwa umbali huu Mungu ameweza kututoa hakika. Amekuwa mwaminifu sana. Mungu amekuwa mwema. Na natumai pia Mungu amekuwa mwema kwako kwa kila jambo, na pia tuweze kumkabidhi somo hili ili aweze kutuongoza. Kwa hivyo tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako wakati huu Bwana, tukikushukuru tukisema asante kwa ukuu wako Yesu, kwa uaminifu na ushindi ambao umetupa Bwana, hata kutuwezesha na kutujalia tukaweze Bwana Mungu wangu kusikia kutoka kwako. Natazama Bwana, tunaomba kibali mbele zako na hata machoni pako Bwana, katika lile neno Bwana, nikiomba Roho Mtakatifu akachukue nafasi ya kuniongoza na kunitawala, na pia Roho Mtakatifu akamuongoze yule ambaye ataweza kulisikia neno hili Bwana, ili likapate kuwa na manufaa kwake Bwana, likapate kumsaidia mahali popote alipokuwa na udhaifu, mahali popote alikuwa ameshindwa, naona kwamba Baba amelemewa, naomba Bwana likamtie nguvu. Na zaidi yote Bwana, ninaomba ulinzi kwa damu ya Yesu Kristo juu ya neno, nikichukua mamlaka juu ya kila ngome zote za mwovu shetani, nikikemea zikapate kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Tawala mfalme, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeweza kuomba na hata kuamini. Amen. Kwa hivyo mpendwa, leo ningependa tu tuongelee, yani leo nimekuja kuhimiza, na wale ambao nimekuja kuhimiza ni wale ambao ni wa niseme kwamba ni wacha niseme kwamba ni wateule wa Mungu, ama wewe yule ambaye unang'ang'ana kwenda katika njia za Mungu, yani kumpendeza Mungu, wewe ambaye unang'ang'ana kuona ufalme wa mbinguni. Leo nimekuja ili nikapate kufanya nini? Kukuhimiza. Kwa sababu saizi ni changamoto sana. Changamoto zimekuwa ni nyingi sana, na watu wengi wamefika mahali wanaikana imani kwa sababu hawawezi kustahimili. Kuna pressure sana kwa watakatifu. Kuna pressure imekuwa juu sana, lakini itamgharimu mtakatifu. Hizi ni nyakati za mwisho, na uovu umekuwa ni mwingi sana, majaribu yamekuwa mengi sana. Yaani tuseme shetani amekuwa ni mtego, yani anakutega kila mahali, yani kwa kila hatua unaweka lazima anakufuatilia. Kila sehemu unaenda lazima ataweka mtego, lakini ni kwako usimame. Si rahisi, si rahisi, lakini simama. Si rahisi, kwa sababu tunaona hii ni baadhi ya mambo hata Yesu mwenyewe aliyapitia. Yesu mwenyewe aliyapitia haya, na ndo maana akasema ya kwamba hapa ulimwengu tutapitia dhiki kuu. Yaani, ametuacha, yani hapa ulimwenguni ni mahali ambapo pana dhiki kuu sana, lakini tujitahidi tuushinde ulimwengu, kwa sababu yeye alifanya nini? Alishinda. Yesu haikukuwa rahisi. Kwa hivyo ni lazima na sisi tuzidi kutembea katika, yani tuwe na ule uvumilivu. Na unajua, ndiposa wewe uweze kusimama kama Mkristo ama kama mtakatifu ama kama yule ambaye umechaguliwa, ama tuseme kama wewe ambaye unatarajia kuona ufalme wa mbinguni. Jambo la kwanza inafaa uwe mvumilivu. Jambo la pili ujue ni nini unachohitaji ama ni nini unachokitafuta. Unautafuta uzima wa milele. Na tuliambia kwamba njia nyembamba si rahisi, si rahisi, lakini lazima tuvumilie. Kuna mambo ambayo unayapitia, kuna zile changamoto ambazo wewe mwenyewe unazipitia, lakini nikwambie, nimekuja kukuambia kwamba usife moyo. Maanake Yesu yuko pamoja na wewe.
Na tena ukishaona changamoto zimekuwa ni nyingi sana sana, ujue uko on the right track. Kwa sababu kuna msemo unasema kwamba mti mwenye matunda ndo unalengwa mawe. Ujue una matunda. Na ndio maana kila shetani anaachilia majaribu, yale majaribu yanakuwa kama mawe, unalengwa. Utapata kwamba hata walio karibu na wewe watakugeuka kwa sababu ya Kristo. Ujue kwamba kuna faida kuteseka kwa ajili ya Kristo. Manake kuna jawabu, utapatiwa jawabu. Yaani kuna ile thawabu, tuseme kwamba kuna ule mshahara utaupata kutokana na yale ambayo unayafanya, yale yote ambayo unayapitia. Unaona? Kwa hivyo leo nimekuja tu nikuonyeshe kwamba, yani nikujaribu kukutia moyo, usikate tamaa, usikate shauri. Yamkini marafiki wamekugeuka, familia, wa karibu, hata wakati mwingine shetani anatumia wale, hata wakati mwingine anageuza watoto wako kwako kwa sababu tu ya imani yako. Jua ya kwamba ni imani inatingizika. Lakini pia ujue ya kwamba licha ya majaribu yatakuwa ni mengi, ujue ya kwamba Mungu atakuacha uyapitie yote. Lengo, Mungu anakuandaa. Na tena Mungu anataka ukae, yani Mungu anaipima imani yako. Na tena anataka usimame. Unajua nimekuja kugundua lengo moja la majaribu kwenye maisha yetu ni kutufanya tusimame imara. Ni kufanya misingi ya maisha yetu kuwa thabiti, kuwa na nguvu. Kwa sababu bila majaribu, tena unajua, let me say, kupitia majaribu kuna mambo mengi unajifunza sana. So majaribu ni mojawapo wa lesson, yani kama darasa la sisi kujifunza. Kwa sababu katika majaribu pale utawajua marafiki na utajua ni adui. Utakuja kujua ukweli wa watu wengi, utakuja kujua ulimwengu jinsi ulivyo, utakuja kujua hata wale walio karibu nawe jinsi, yani nia yao na jinsi walivyo. Kwa hivyo majaribu ni sehemu, ama tuseme kwamba ni, yani tuseme kwamba majaribu ni sehemu ya mtakatifu. Majaribu ni sehemu ya Mkristo kamili, Mkristo ambaye ni kamili, mkamilifu mbele, yani ambaye anatembea katika ukamilifu, ambaye anatembea katika njia za Mungu. Majaribu itakuwa ni sehemu yake. Usiku mchana utayapitia. Lakini kile ambacho Mungu anafanya, Mungu hawezi kukuondolea majaribu. Hawezi kukuondolea yale majaribu. Atayaacha kwa sababu anataka ya kufanye usimame. Lakini kuna kitu moja ambacho Mungu atafanya, atakutia nguvu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba hatuwezi kupatiwa zaidi ya uwezo wetu. Mungu anajua kwamba una uwezo. Na Biblia inasema kwamba tumepatiwa uwezo. Mungu anatupatia uwezo. Nakumbuka kuna mahali ambapo Paulo alisema kwamba kuna mahali Paulo alipitia mateso. Aliyapitia mengi sana kutoka kwa watu. Akafika mahali akamwambia Mungu amuondolee, lakini Mungu akamwambia kwamba neema yake inatosha. Na tutapata Paulo akaanza kusema kwamba sasa saa hizo Paulo akaanza kufurahia. Paulo alianza kufurahia ile hali yake ya mateso, kwa sababu alijua kwamba kadri wakati wangu wa kuteseka, hapo ndipo Mungu anakuwa zaidi, anakuwa karibu nami zaidi kunitia nguvu. Kwa hivyo ujue kwamba wakati unapitia majaribu, Mungu anakuwa zaidi sana karibu, yani anakuwa karibu nawe sana kukutia nguvu ili usianguke. Kwa hivyo yamkini kuna jaribu ambalo unalipitia saa hizi kwa sababu tu ya imani ulionayo kwa Yesu. Yamkini umekataliwa. Leo nimekuja kuambia kwamba Mungu yuko pamoja nawe na Mungu ako karibu sana zaidi nawe.
Wakati mwingine shetani atakuletea mawazo aseme ya kwamba mbona ninapitia, kwani Mungu ako wapi? Mimi nafika mahali, kuna wakati nilijiuliza hili jambo. Mwisho wa siku nilikuja kujua kwamba ninakosea, Mungu ako karibu na mimi. Kwa hivyo wakati mwingine yani anaweza kukuletea yale mawazo ni kana kwamba unaanza kumuuliza Mungu maswali. Mbona iwe? Lakini ukirudi kwa neno tunaambia kwamba tuliambiwa itakuwa hivyo. Kwa hivyo wewe kama mtoto ama Mkristo halisi, kwa sababu unajua kuna Ukristo aina, kuna ule Ukristo vuguvugu, kuna ule Ukristo tu wa kwenda kanisani, yani kwenda tu kuhesabika kama mshirika, na kuna ule Ukristo ambao ni Ukristo wa kweli, ambaye unatembea katika njia za Mungu na kutembea katika hofu ya Mungu. Sasa Kristo ambaye anatembea kwa hofu ya Mungu, sasa huyo ndiye Mkristo kamili. Huyo ndiye mtakatifu kamili. Huyo ndiye mwana wa Mungu kamili. Na ndo hao hao yule mwovu shetani anawafuatilia. Ndio maana unafuatiliwa. Kwa sababu saizi unatengeneza na Mungu. Na inamuuma sana Ibilisi, inamuuma. Na ndio maana anajaribu sana kila anajua kwamba yani wakati mwingine anajua udhaifu wako, na ndio maana anaguza pale ambapo kuna udhaifu, lengo la kutaka kukutoa katika ile imani, akurudishe kwa ile imani ya kwanza ya kujihesabu tu kama mshirika na ukizidi kuendelea katika dhambi. Kwa sababu wale ambao wamejichukua kama washirika kwenda tu kanisani wahesabiwe amekuja kanisani ni mshirika, lakini anazidi kutembea katika dhambi. Watu kama wale shetani ashughuliki nao. Anajua wale ni kwake. Lakini wewe unampatia adui sana pressure. Unampatia wakati muda mgumu sana, yani wakati mgumu sana. Na ndio maana nakufuatilia. Lakini leo nimekuja kukuambia kwamba kukutia moyo ya kwamba usikate tamaa. Kwa sababu Yesu alipitia, wale mitume walipitia, manabii kwenye Biblia walipitia, na tukaambiwa kwamba duniani kutakuwa na dhiki kwetu, lakini tuushinde ulimwengu, maana Yesu anasema yeye aliushinda. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Yakobo, mlango ni ule wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5, Biblia inasema kwamba ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Unaona? Anasema tufurahi. Anasema ndugu zangu, hesabuni kuwa furaha. Yaani majaribu yako inafaa iwe furaha kwako. Mateso yako iwe ni furaha kwako. Yaani kumaanisha kwamba yale ambayo wewe unayapitia uyageuze kuwa furaha. Wakati utaanza kuyageuza kuwa furaha, na pale ndipo ibilisi ataona kwamba ni kazi bure na ataachana na wewe. Anza kufurahia mateso yako. Anza kufurahia mateso na uzidi kutembea na kutafuta uso wa Mungu zaidi na kutembea katika njia za Mungu. Kwa sababu inasema kwamba we have to ashame the devil. Na kumwashame, ndio maana tunaambia kwamba tuhesabu kuwa ni furaha tupu tukiangukia katika majaribu mbalimbali. Kuna majaribu mbalimbali ambayo unayapitia, basi yafurahie. Ukianza kufurahia majaribu, utapata ya kwamba utakatifu itakuwa very simple, simple thing for you. Utapata kwamba utakatifu utakuwa mwepesi kwako. Utapata ulimwengu huu na hali ya ulimwengu saizi, kwa sababu saizi ulimwengu uko katika ugiza, uko katika machafuko. Wewe utaona kama ni jambo rahisi sana. Lakini ukianza kukua mlege, yani ukianza kulegea, ukianza kuwa mdhaifu wakati wa majaribu, pale ndipo sasa ibilisi anapata nguvu za kukutia pressure, kwa sababu anajua huyu nikiongeza, nikimpa mara ya kwanza hii, pili, tatu, ikifikia mara ya 10 hivi, huyu atakuwa amerudi kwangu. Lakini unapofurahia unakuwa unamfedhehesha. Bwana asifiwe. Mstari wa 3 unasema kwamba mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta subira. Wakati unajaribiwa imani, yani imani yako, yani majaribu lengo lake ni kuijaribu imani yako.
Lakini kuwa na ile subira, kuwa mvumilivu, kuwa mvumilivu, utashinda, utashinda. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema kwamba na subira na iwe ya kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno lolote. Kwa hivyo tunaambia kwamba ile subira iambatane na kazi kamilifu. Kwa sababu unaposubiri, wakati mwingine majaribu inakuja, tuseme kama saizi. Unajua ni kwa nini sasa saizi nimeinuka na kuanza ni kwa nini nimeinuka tena na nianze kusema, kwa sababu ni baadhi ya changamoto ambazo mimi nimekuwa nikizipitia. Kuna zile changamoto ambazo zimekuja, ile pressure ninaisikia, yani ninaipitia katika ulimwengu wa kiroho. Lakini sasa mimi katika hiyo kazi ni hali niliweza, I think niliweza kumwachia adui nafasi kwa kutokuja kuendelea na kazi ya Mungu ya kufanya uinjilisti. Hapo nikose. Ilifika mahali nilitaka, yani alitaka kunizima mpaka maombi, kunitoa katika kusoma Biblia, fanye nini, lakini ninamshukuru Mungu. Kwa hivyo si rahisi. Yamkini ni hayo ambayo unayapitia. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba kazi yetu iwe kamilifu, na Biblia inasema kwamba na katika kuwa mkamilifu na watimilifu bila kupungukiwa neno. Tusipungukiwe neno la Mungu. Usipungukiwe. Uzidi kutembea katika neno la Mungu. Yaani ni kujikaza. Kwa sababu najua peke yetu hatuwezi. Na ndio maana Biblia inasema kwamba tutaweza kupitia Kristo atutiaye nguvu. Unamwomba Mungu akupe nguvu. Unamwomba Yesu akupe nguvu. Nguvu wewe kwa nguvu zako huwezi, kwa nguvu zangu mimi siwezi. Tunamtegemea yeye atupe nguvu. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, naombe dua kwa Mungu awapaye yote kwa ukarimu, wala hakemei naye atapewa. Kwa hivyo unaona, ndio maana nilikuwa nimesema hapo mwanzo, ukipungukiwa ambia omba. Unaona, hapa inasema kwamba ukipungukiwa na hekima, basi uombe dua kwa Mungu. Mwambie Mungu, nahitaji hekima, nahitaji maarifa, nahitaji maarifa na hekima jinsi nitaweza kukwepa mtego. Yamkini kuna wakati mwingine utapata kwamba mtego saizi ambao wanatega watakatifu ni mitego ya dhambi. Kuna dhambi fulani utapata kwamba unajirudia. Wakati mwingine unashinda, nitatoka vipi? Peke yako huwezi mpendwa. Lazima umuinvolve Mungu kwa hili jambo. Lazima umuhusishe Mungu kwa kila changamoto na kwa kila jambo na hali yote ambayo unakumbana nayo. Yale majaribu mbalimbali unapatana nayo, lazima uombe Mungu akusaidie, akupe maarifa na hekima. Akupe maarifa na hekima na akupe ujasiri wa kusimama na kuweza kufanya nini? Kupingana na ile hali. Na nguvu akupe za kushinda. Wewe peke yako huwezi, sisi na sisi hatuwezi, tunamhitaji Mungu. Biblia inasema kwamba heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaidia wapendao. Unaona, heri astahimilie majaribu. Ni vyema ustahimili majaribu. Ni vyema ustahimili majaribu, kwa sababu ukistahimili majaribu kuna thawabu. Tunaambia kwamba thawabu ni taji. Kuna taji ya uzima ambayo tumewekewa. Kwa hivyo changamoto tutazipata, majaribu tutayapitia. Hii ni sehemu ya yani ni kitu, hii ni maisha aliyowekewa mtakatifu, Mkristo wa kweli. Majaribu itakuwa ni sehemu yake, ama majaribu itakuwa ni njia yake atakuwa anaipitia kila siku, ama ni majaribu itakuwa ni baadhi ya chakula chake atakuwa anakikula kila siku. Lakini anazo nguvu amepewa za kustahimili na kushinda. Na ukipungukiwa, umeambiwa kwamba muombe. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hivyo hakuna linalomshinda Mungu. Usione yale mambo madogo madogo majaribu na yapitia, unaona tu ya kwamba haya mimi ninaweza kuya. Hapana, tumuhusishe Mungu kwa kila jambo. Mlilie Mungu wakati mwingine, umwambie kwamba Mungu, mimi siwezi. Mimi nafikanga wakati namwambia Mungu kwa kweli, ai, Siwezi, kwa sababu ninajua bila yeye mimi siwezi. Kwa hivyo mpendwa, lililoko ni hili, wewe umuhusishe Mungu kwa kila jambo. Unapolemewa, unaposhinda, unapoona pressure imekuwa ni nyingi sana, basi ingia mahali uanze kuongea na uanze kumwomba Mungu, na Mungu atafanya nini? Atakujibu, ataachilia kibali cha wewe kufanya nini? Kuweza kulishinda lile jaribu. Haya, kuna kitabu pia hapa, tutasoma kitabu cha Yoshua. Yoshua mlango ni ule wa kwanza, tutasoma na mstari wake wa 9. Mstari wake wa 9. Biblia inasema kwamba je, si mimi niliye waamuru, si mimi niliye kuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe uendapo. Sasa unaona hapa, kumbuka huyu ni Yoshua. Wakati Musa, baada ya Musa kutoweka, Musa sasa kuenda kuaga, Mungu alimpatia Yoshua majukumu ya kuongoza wana wa Israeli hadi nchi ya ahadi. Lakini kuna jambo Mungu alimwambia kwamba awe hodari na moyo wa ushujaa. Kwa sababu ni kwa nini Mungu alimwambia Yoshua kwamba awe hodari na moyo wa ushujaa? Mungu alijua kwamba kuna majaribu mbele. Na wana wa Israeli wenyewe walikuwa majaribu, kwa sababu hata Musa walimshinda. Walifika mahali walikuwa wanaweka pressure sana kwa Musa, na hata wana wa Israeli ndio walikuwa chanzo cha Musa kuto kuiona nchi ya ahadi na kuingia, kwa sababu walimwekea pressure mpaka Musa akainuka na hasira akaupiga mwamba kwa hasira. Kwa hivyo wana wa Israeli kwanza wenyewe walikuwa ni jaribio, walikuwa viburi, na ndiposa Yoshua aweze kuwafikisha katika nchi ya ahadi ama aweze kuwaongoza wana wa Israeli, alihitaji kuwa na moyo wa ushujaa na awe hodari. Mbele kulikuwa na vita ambavyo wana wa Israeli ilikuwa inafaa wapigane na wale katika si, kwa sababu tunajua kwamba ule mji wa ahadi au kuweko tu pale unawangoja. Kuna watu walikuwa wamekaa katika ule mji wa ahadi kwa yale mashamba, ilikuwa inafaa wapigane na wao, wakiwatoa na wao waingie wayamiliki. Ilikuwa ni vita, na ndiposa wana wa Israeli waweze kupigana vita, lazima kiongozi awe shujaa na hodari. Na Mungu akamwambia Yoshua, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe uendako. Hiyo ilikuwa ni kumtia moyo Yoshua, kwa sababu Mungu alijua kazi amempatia ni kazi ngumu. Yamkini unajua Mungu amekupa kazi. Mimi sijui wewe unayenifuatilia, labda wewe ni mwinjilisti, labda wewe ni muombezi, labda wewe ni nabii. Ama jinsi tu wewe sasa saizi wewe ni mtakatifu. Kuna changamoto ambazo unazipitia na kuna changamoto ziko mbele yako. Na ndiposa uweze kuzishinda zile changamoto, lazima uwe na moyo wa ushujaa. Ndiposa uende ukasimame katika njia za Mungu na utangaze hata injili, lazima uwe na moyo wa ushujaa na uwe hodari. Kumbuka Yoshua akaambia kwamba usiogope. Haistahili tuogope, maana Mungu yuko pamoja nasi. Aliahidi kwamba hata mwisho wa bahari hatatuacha. Mungu yuko pamoja nawe. Wakati mwingine ni ile tu Mungu, jambo nimekwambia pale awali ya kwamba Mungu hawezi kukuondolea majaribu, kwa sababu majaribu ni mojawapo ya kuweza kupima imani yako. Kwa sababu tunaona ya kwamba hata shetani alipoomba ruhusa aende amjaribu Ayubu, Mungu alimpa nafasi. Na tujue kwamba pia shetani hawezi kufanya chochote kabla hajaomba ruhusa. Unadhani ya kwamba shetani ameshika maisha yako bila ruhusa? Amepatiwa ruhusa, ameruhusiwa na Mungu. Na Mungu amemruhusu kwa lengo la kupima imani yako. Na katika yale majaribu, majaribu ni mojawapo ya njia ya kufanya wewe ukue zaidi kiimani.
Kwa sababu wakati unapitia ili jaribu unalishinda, kuna vile imani yako inaongezeka kinguvu. Wakati la pili linakuja unapitia, kuna vile unaongezeka tena nguvu. Yaani utapata kadri unapozidi kukumbana na majaribu na unayashinda na unayashinda, mwisho wa siku utakuja kupata kwamba imani yako itakuwa thabiti, na mwisho utaanza kufurahi na utaona majaribu kama ni kitu. Yatakuja, yatakuwa ni kama kitu unakuja tu na yani ni kana kwamba yani unatupa kule. Unaona, unaendelea. Mungu akamwambia kwamba usiogope, kwa sababu alijua uoga. Yoshua akiwa muoga, wana wa Israeli watakuwa waoga na watashindwa vita. Kwa hivyo lazima kuwe na moyo wa ushujaa, uwe hodari na uondoe hofu. Manake hata sisi hivyo, Biblia inasema kwamba tu kupatia moyo wa uoga, bali tulipatiwa moyo wa nguvu na moyo wa hodari, unaona, na nguvu. Kwa hivyo lazima uwe hodari. Lazima uwe hodari. Dakika moja, si imekuwa baridi. Kwa hivyo lazima uwe hodari na shujaa. Tutaenda kusoma kitabu cha Isaya 40. Tutaweza kusoma tunaenda tena kusoma kitabu kile ni cha Isaya, mlango ni wa 40, tutasoma mstari wa 28, 29 na 30, 31. Itasoma kwa uwezo wa Bwana. Biblia inasema kwamba je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu ni milele, Bwana muumba misho ya dunia. Hazimii wala hachoki, akili zake hazizunguki. Mstari wa 29 unasema kwamba huwapa nguvu wazimiao, waongezea nguvu yeye asiye kuwa na uwezo. Unasikia? Hapa kwanza tunajaribu kuonyesha kwamba ukuu wa Mungu. Awe hujawahi jua ama hujawahi sikia, Mungu anauliza hapo ya kwamba Mungu wa milele na ni Bwana muumba wa misho ya dunia. Hazimii wala hachoki. Akili zake hazizunguki. Na sasa mstari tunasema kwamba huwapa nguvu wazimiao. Mimi sijui ni wapi unazimia. Umezimia katika kuinjilisti ama kufanyia kazi Mungu? Umezimia katika kuomba? Umezimia katika kusoma Biblia? Ama umezimia katika hii safari ya utakatifu? Biblia inasema kwamba huwapa nguvu. Basi tafuta nguvu kutoka kwa Mungu. Biblia inasema huwapa nguvu wazimiao. Huwaongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Tujue kwamba uwezo wetu ni kwake. Sisi hatuwezi. Mimi siwezi, wewe huwezi. Kwa hivyo muombe Mungu, mwambie ninahitaji uwezo. Nataka uwezo wa kuomba. Nataka uwezo wa kutembea katika njia zako. Manake njia ya utakatifu, acha nikwambie, njia ya utakatifu na utakaso unahitaji Mungu. Kwa sababu wakati mwingine adui anaweza kukupa moyo wa kiburi, ule wa kujihesabia haki. Ah, mimi sioni kama hili ni kosa. Lakini mtu ambaye anatembea kwa hofu ya Mungu, Roho Mtakatifu huwa anakuhukumu. Roho Mtakatifu huzitumia dhamira zako sana. Yaani kila wakati unaweza kusema hapana. Huwezi lala, huwezi enda umbali sana baada ya kulifanya ile jambo. Yaani unaanza kuhukumika. Na hii yote inagharimu nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu. Kwa hivyo mwambie Mungu akuwezeshe. Mahali pale unahisi ya kwamba umekuwa mdhaifu. Yamkini uko mdhaifu, unazimia. Unazimia, hauna uwezo, uwezo wa kuomba, uwezo wa kusoma neno, uwezo wa kuinjilisti, uwezo wa kuendelea na hii safari ya utakatifu. Basi mgeukie Mungu. Maana Biblia inasema kwamba huwapa nguvu wazimiao na huwaongezea uwezo, nguvu wale wasio na kuwa na uwezo. Na Biblia inasema kwamba hata vijana watazimia na kuchoka na wanaume na vijana wataanguka. Unaona? Mungu anajua vijana watazimia na kuchoka. Na anasema kwamba na wanaume vijana wataanguka. Yaani anajua inafika mahali unalemewa, unaanguka, unachoka, unataka kukata tamaa, unazimia. Lakini anasema mstari wa 11 au 31 kwamba bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Ikiwa katika hiyo hali ambayo unahisi ya kwamba umezimia, umeanguka, ukiwa na subira na kumngoja Mungu na usikate tamaa, imani yako iwe thabiti kwa Mungu, basi Mungu atapata nini? Atakupa nguvu mpya. Hapo hapo mahali ulipo. Saizi umeshindwa na kulemewa hata kusoma Biblia, umeshindwa kuomba, umeshindwa kufunga na kuomba, umeshindwa kuinjilisti, umeshindwa hata kwa wakati mwingine saizi hata yani kuanza kufuatilia utakaso na maisha ya utakaso na nini, ni kana kwamba yani unahisi kuna kitu yani kinakusukuma na kuja nyuma. Usikate tamaa. Biblia imesema ndio unaweza kuchoka, lakini unajua uchovu ambao unakuwa nao sio uchovu wa kawaida. Vita viko katika ulimwengu wa kiroho kwa Kristo, kwa watakatifu. Viko katika ulimwengu wa kiroho. Na vile vita yani matokeo yake yakisha kuja katika jidhihirisha katika ulimwengu wa kimwili, hapo ndipo unaanza kuona kwamba umechoka, umezimia, umeshindwa, umeanguka. Lakini Biblia inasema kwamba wale wamngojao Bwana watapata nguvu. Ikiwa hautakata tamaa na useme kwamba I'm done. Nimefikia hapo, basi ujue kwamba Mungu atakupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Ni changamoto ambao wanapitia Wakristo. Usione hata watumishi wa Mungu au wachungaji, ni vile tu hawawezi kusema, kwa sababu wakati mwingine wakianza kusema na kuna wale ambao wanawalea, wale wengine pia nao watasema kwa sababu mtu mwingine anasema ati hata pastor anapitia nini na nini, lakini wanapitia, wanajikaza. Vita viko katika ulimwengu wa kiroho kwa watakatifu, na ndio matokeo yake yakishatokea sasa katika mwili, unapata kwamba wengi wameanguka, wengi wamerudi nyuma. Lakini katika kule kuanguka, katika kule kuzimia, katika kule kuchoka, basi usikate tamaa na kuacha, umsubiri Mungu. Na subira ya Mungu ni vipi? Unamuomba, mwambie Mungu nisaidie, atakupa nguvu mpya, utainuka tena. Biblia inasema kwamba atakupa nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai. Yaani Mungu atakuja kukuinua kutoka katika lile anguko lako. Pale ambapo umezimia, Mungu atakuja kukuokota. Pale ambapo umechoka, Mungu atakutia nguvu, utainuka tena. Na anasema utapaa kwa mabawa kama tai. Mnamjua tai? Tai ni ndege ambaye kwa ndege zote, kwa ndege wote anaruka zaidi na zaidi na zaidi, juu sana. Hata nyumba yake ama viota vyake vinakuwa kwenye milima, kwenye vilele vya milima, juu sana. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba utapaa kama tai, na anasema kwamba utapiga mbio wala hutachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwa wale ambao watakata tamaa, kwa wale ambao wataomba, basi Mungu atawapa nguvu, watainuka, watapaa kama tai, watatembea kwa miguu, hawatachoka, watakwenda kwa miguu, hawatazimia. Bwana asifiwe. Hapo ndipo ulipo. Yamkini unahisi ya kwamba huu sio wakati wa kukata tamaa. Huu sio wakati wa wewe kusema kwamba I am done. Huu sio wakati wa kusema kwamba acha sasa. Hapana, huu ni wakati wa kutafuta Mungu. Na nimekuja kwa kugundua ya kwamba wakati wa udhaifu huo ndio wakati inafaa umtafute Mungu. Wakati unahisi kwamba umechoka, huu ndio wakati inafaa uombe. Wacha nikwambie, vita viko katika ulimwengu. Najua kuna wakati mwingine ninaweza amuka nataka niombe, kwa sababu mimi ni mtu ambaye ninapenda sana maombi ya usiku. Kuamka maombi ya alfajiri mwendo kuanzia saa 8 mpaka kuelekea huko saa 8, saa 9, saa 11, hizo masaa. Hizo ndo makuanga masaa nazipenda sana. Wakati mwingine unaweza amka umepiga magoti, unapata umerudi kulala kwa magoti. Unaweza kuangalia saa, unajipata umelala hata 1 hour umepiga magoti, ama umelala nusu saa.
Unalala unasinzia mpaka unaanza kujipata unaongea vitu vingine, unashangaa sasa ni nini? Unarudi kumkosea Mungu katika kuomba. Lakini katika hiyo hali ukati tamaa. Namuomba Mungu msamaha, unamwambia Mungu nisaidie. Nisaidie. Kwa hivyo si rahisi mtakatifu, si rahisi. Lakini Mungu ako tayari kukusaidia. Ikiwa wewe uko tayari kumfuata Mungu, uko tayari kuyapitia majaribu, uko tayari kuteseka kwa ajili ya Kristo, uko tayari kukataliwa kwa ajili ya Kristo, uko tayari kutusiwa kwa ajili ya Kristo, na uko tayari kupambana na kila hali, basi Mungu yeye yuko kukupa nguvu. Hawezi kukuondolea majaribu. Mungu hawezi kukuondolea majaribu. Majaribu ni sehemu ya maisha yako kukuinua imani, kuimarisha imani yako, kukufanya ukue thabiti, ukue imara. Na ndio maana hawezi kukuondolea. Na ndio maana utapata kwamba hata Mungu aliacha majaribu yakampiga Ibrahimu. Alipitia, alijaribiwa imani. Ayubu alijaribiwa imani. Paulo alijaribiwa imani. Mitume walijaribia imani zao. Alikuwa ni nani huyu? Angalia Daudi. Daudi alijaribiwa imani mikononi mwa Sauli. Mwisho Daudi alishinda. Aliyapitia mikononi mwa Sauli. Na Mungu aliacha hayo, lakini kila wakati alimpa Daudi nguvu, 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 nguvu. Mpaka mwisho Daudi akashinda, akawa ni mfalme aliyependeza machoni pa Mungu sana. Mungu akajivunia Daudi. Na hakuna mfalme ambaye Mungu amejivunia kama mfalme Daudi. Tangu hizo enzi mpaka wa sasa, hakuna mfalme Mungu amejivunia kama mfalme Daudi. Daudi alitembea katika hofu ya Mungu. Kwa sababu Daudi, ukiangalia lengo kubwa sana la yeye kuteseka mikononi mwa Sauli, ili hali ni Mungu alienda kumuita na kumtoa kule kwa kondoo alipokuwa anachunga kondoo za baba yake na kuja huku, hakuna. Lakini Daudi hakumquestion Mungu, lakini alikubali hayo yote na akakubali Mungu kumuongoza, kumtia nguvu. Daudi alipambana na jaribu baada ya jaribu, jaribu baada ya jaribu. Daudi akawa mkimbizi na ilhali alikuwa na nyumbani. Daudi alioa wanawake wake wa kwanza, watoto wake wa kwanza aliwazaa akiwa kama mkimbizi. Lakini aliyashinda. Na mwisho Daudi alifanyika mfalme, akavalishwa kwanza taji ya kifalme ya duniani hapa duniani, na mwisho akaenda kuvalishwa taji ya uzima wa milele. Mpendwa, ukitaka kuendelea na maisha ya utakatifu, tafakari, itazamie ile taji ya uzima inayokungojea. Kila wakati jaribu linalokuja, ujue tu ya kwamba nina taji ya uzima ninayohitaji hapa. Kwa hivyo ni vitu vingine tunapita. Majaribu ni mengi na tunapungukiwa, sisi ni wanadamu, ila tuwe watu wa kunyenyekea na tusiache kutafuta uso wa Mungu, tusiache kumtafuta Mungu. Haijalishi ni jaribu ni kidogo kiasi gani, kwa kila jambo, kwa kila jaribu tumtafute Mungu atutie nguvu ili tulishinde. Biblia inasema kwamba tutashinda kupitia Kristo atutiaye nguvu. Sisi wenyewe hatuwezi. Nitasoma Isaya 41. Nitasoma Isaya 41 mstari ni ule wa 10, 11, 12, 13 na 4. Inasema kwamba usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Unaona hizi ni hada. Na ndio maana unaona vitabu vingi sana Mungu amekuwa unajua kuna tu baadhi ya vitabu nimeandika, lakini ukipitia Biblia, Mungu alijua watoto wake wanahitaji nguvu na wanahitaji kutiwa moyo.
Na Mungu akaambia hapa, anasema kwamba usiogope, mimi niko pamoja na usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Una nguvu. Biblia inasema kwamba aliye upande wetu ni mkuu zaidi kuliko walioko kule nje. Kwa sababu unajua Ibilisi atakutafuta kwa njia yote. Atainua wachawi, atainua waganga, atainua mizimu, atainua mapepo, atainua maroho machafu. Akishamaliza huko, akuje kuinua kwa nyumba yako, ainue kwa ndoa yako, ainue kwa marafiki, ainue kazini, kama ni sokoni, kila mahali unapoenda. Ametega mitego kila sehemu na kila maeneo unakaa. Na ameanza katika ulimwengu wa kiroho na katika ulimwengu wa kimwili pia. Lakini Mungu anasema usiogope. Lile analokuambia tu usiogope, umwamini Mungu. Ni mimi na wewe tumwamini Mungu. Anaposema tusiogope, tusiogope. Anaposema tusifadhaike, tusifadhaike. Anasema maana yeye ni Mungu wetu, atatutia nguvu, atatusaidia na atatushika kwa mkono wake kuume. Unajua Mungu akikushika kwa mkono wake, basi ujue uko salama. Na Biblia inasema tazama, wote walioona hasira juu yako watatairika na kufadhaika kwa watatairika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu, si kitu na kuangamia. Hao ni watu ambao wanafanya nini? Wanashindana na wewe, hasa ufalme wa giza sio kitu kwako. Mungu atawafidhisha. Manake vita vyako sio vita, vita vyako ni vita vya Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba utawatafuta wala utawaona wale wapiganao nawe, utakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika kwa mkono wa kuume, nikikuambia usiogope, nami nitakusaidia. Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli. Hiyo ndio ahadi ya Mungu. Usikie maneno ya Mungu vile ni maneno matamu. So wakati mwingine ukinapopitia hali na changamoto mingi, unaenda kuchukua maneno kama haya ya Mungu unasoma, yanakufariji. Na Mungu, Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia kwamba Mungu analitazama neno lake apate kulitimiza. Hili ni neno la Mungu. Anaposema kwamba usiogope, atakutia nguvu, atakusaidia, basi Mungu atalitimiza neno lake. Lazima akusaidie. Lazima Mungu akupe nguvu za kushinda jaribu. Lazima Mungu akupe nguvu za kustahimili. Manake wewe huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huwezi. Unahitaji nguvu za Mungu. Unahitaji nguvu za Mungu ndipo ukapate kushinda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unachohitaji ni wewe usikate tamaa. Unapopungukiwa basi tafuta Mungu. Mwambie Mungu hapa siwezi. Bwana asifiwe. Mwambie Mungu hapa mimi hapana. Naona ni kama nimelemewa, ninahitaji nguvu kutoka kwako. Kwa hivyo ni vitabu vingi sana. Nitajaribu kupitia mbio mbio, at least muda to save muda pia. Tusiende sana ikawa pia si unajua kununua bundles. Haya, Biblia inasema wakati tutaenda tutaruka tutaingia katika kitabu cha Wathesalonike watatu. Wathesalonike wa kwanza. Mstari ni ule wa 3, mlango ni wa 3. Biblia inasema kwamba mtu usifadhaishwe na dhiki hizi, maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa twawekewa hizo. Kwa kuwa tulipokuwapo kwenu tulitangulia kuwaambia kwamba tutapata dhiki kama ilivyotukia, nanyi mwajua. Huyu ni Paulo, alikuwa anaambia hii kanisa la Wathesalonike hawa. Aliwaambia kwamba wasifadhaike na hizi dhiki, kwa sababu anasema kwamba wenyewe mnajua ya kuwa twawekewa hizo, tumewekewa hizo. Unaona, ameambia kwamba msifadhaike kwa ajili ya hizi dhiki, kwa sababu tumewekewa hizo. Unaona, tumewekewa hizo dhiki, tumewekewa. Yesu aliwaambia kwamba Lakini mushinde, maana mimi mshinde ulimwengu, maana mimi nimeushinda. Yesu alisema duniani kuna dhiki na hizo tumewekewa. Hata Paulo alikuwa ashawaambia Wathesalonike ya kwamba msifadhaike kwa ajili ya hizo dhiki, maana tuliwekewa hizo. Na anasema kwamba kwa kuwa tulipokuweko kwenu tulitangulia kuwaambia kwamba tutapata dhiki. Paulo aliwaambia wale tutapata dhiki. Kwa hivyo dhiki ishakuja, walishawaambia. Kwa hivyo mpendwa, ujue huu ndio mwanzo. Na kuna jambo ambalo ningependa kuambia mpendwa, the deeper unaingia katika kumtumikia Mungu, the higher majaribu inakuwa ni mengi. Yaani kadri unapomtumikia Mungu zaidi na kadri majaribu yanakuwa ni mengi. Hivyo ujue kadri unaomba sana, kadri unamwimbia Mungu sana, kadri unamtumikia Mungu kwa uaminifu, kadri unapotafuta uso wa Mungu zaidi, na kadri unapozidi kutembea katika njia za Mungu, hapo ndipo majaribu yanakuwa ni mengi. Lakini pia ujue, na hapo hapo ndipo taji yako ya uzima inazidi kuandaliwa, kwa sababu tunajua taji hazitakuwa sawa. Taji zina tofauti. Kuna taji na kuna zile nyota zinakuwa kwa taji, inategemea na wewe jinsi umeishi hapa duniani, vitu jinsi ulimtumikia Mungu kwa uaminifu na jinsi ulivyotembea. Hivyo ndivyo utaweza kuonyesha muonekano wa taji yako itakuwa nini. Kuna zile zinakuwa ni zinang'aa sana, kuna zile ziko kwa viwango tofauti tofauti. Kwa hivyo kadi ya wewe majaribu inakuja, unapita kwa majaribu na unazidi, unazidi kwenda, unazidi kwenda, na wewe taji yako inaandalia, vazi lako linaandaliwa. Bwana asifiwe. Kuna mtu mwingine anasema kwamba nimeomba maombi ya hii. Unajua kuna wakati mwingine jichunge sana, wakati mwingine watu ambao mnasikiza. Kuna pastor wengine wanasema mtu kwamba huwezi ingia kwa maombi ati kwanza. Kuna mahali ambapo nilisikia alikuwa akasema kwamba eti huwezi omba na kushambulia anga la pili ambapo shetani na malaika wake ambapo wameweka makao yao, ati nini itatoka kule, nguvu huwezi pishana nazo. Biblia inasema kwamba aliye ndani yetu ni mkuu zaidi kuliko walioko kule nje hao. Biblia inasema tena kwamba tumepatiwa mamlaka kutembea juu ya nyoka na nge na kuharibu nguvu za adui. Biblia inasema kwamba tumepatiwa mamlaka juu ya falme na mataifa kung'oa, kubomoa, kuangamiza na kisha tupande na kujenga. So imani iko wapi? Watumishi wengine wako kuua wengine imani. Hatuwezi jiombea. Na ndio maana watu wengine inafika mahali akishaomba hivi maombi ya vita na aende kwa ndoto na kuja kushambuliwa, anasema sitaomba tena maombi ya vita hivyo. Unaona? Na hapo shetani anajua kwamba ile siku naguza tu maombi akushambulia, anajua tunarudi nyuma. Ukiomba maombi ya vita na uone umekuja kushambuliwa kwenye usingizi, hiyo ndio wakati inafaa uingie to another level. Ulikuwa hapa, songa juu sasa. Watoto wa Mungu, we don't give up. Yesu haku give up. We don't have to give up. Na ndio maana alisema yeye aliushinda ulimwengu. Lazima ushinde ulimwengu. Lazima ushinde ulimwengu na mambo yake. Lazima ushinde ulimwengu na majaribu yake. Lazima ushinde ndio upate kile ambacho kilicho juu. Kwa sababu hiyo taji ya uzima tunayoambiwa, lazima ushinde haya majaribu. Si rahisi, na ndio maana tuambia njia nyembamba si rahisi. Kwa sababu majaribu yamewekwa. Na ile majaribu uliwekewa wewe, lazima upite huo mtihani. Majaribu ni mtihani ambao tumepatiwa na Mungu. Mungu ameruhusu sisi tufanye ule mtihani. Kwa sababu wewe unapokuwa shuleni, kabla hujaingia chuo kikuu, kwanza tutaanzia shule ya msingi, ndiposa uingie shule ya sekondari. Kuna mtihani ulipatiwa. Na katika kule kusoma kuna zile ups and down ulikuwa unapitia, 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 mwisho wamekuja kupatia final mtihani ndio qualify kuingia high school. Ukuja kule katika shule ya upili, unapata kwamba ndiposa uweze kufaulu kuingia chuo kikuu, kuna vile ambavyo pia lazima upite mtihani. Kwa hivyo kwa kila kitu ndio pia ujue kwamba nasi pia tuko hapa duniani. Kuna vile tunapitia masomo, tunajifunza, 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 na majaribu yanakuja kama mitihani.
Lazima tushinde ile majaribu. Ukishinda majaribu utakuwa umefaulu, umeshinda mtihani. Na pale taji ndio uipokee. Si rahisi. Si rahisi. Kwa hivyo lazima sisi tung'ang'ane kushinda mtihani ambao ni majaribu ambao unapitia. Usiyakimbie majaribu, kwa sababu ukiyakimbia majaribu hauta qualify kupata uzima wa milele. You will not qualify. Kwa sababu ukiyakimbia majaribu basi ujue kwamba wewe shetani atakuteka. Kwa sababu ndiposa uepuke majaribu, lazima uanguke mikononi mwa ibilisi, ufanye kila kitu ambacho anataka. Ndio sasa sikufuate na majaribu. Lakini Mkristo ambaye mtakatifu wa kweli, mtoto wa Mungu wa kweli, lazima majaribu ikuwe ni sehemu ya maisha yako. Na ndio mtihani wako wa kupima imani. Ukisha faulu, basi imani yako imefanya nini? Imesimama. Na hapo utapata thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba tukiona, tunaenda kusoma katika kitabu cha Isaya, tunarudi tena Isaya 43 mstari ni ule wa pili na tatu, tunasoma mstari wa pili na wa tatu. Biblia inasema kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Sheba kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Hiyo ni neno la Mungu kwako na ni neno la Mungu kwangu. Anasema kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Maji mengi ni nini? Haya maji ni majaribu. Atakuwa pamoja nawe katika hilo jaribu unalo uko ndani, unalolipitia, katika hizo changamoto unazozipitia, jua ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Mungu yuko pamoja nawe. Tuko katika safina la utakatifu na liko baharini, tunayumba hivi, lakini Mungu ako pamoja nasi. Bwana asifiwe. Katika hiyo hali ambayo unapitia, jua uko pamoja na Mungu. Anasema kwamba na katika mito hutagharikishwa. Mungu hataacha hilo jaribu likugharikishe. Kwa nini? Amekupa uwezo wa kustahimili na kulishinda, na ako pamoja na wewe. Hiyo mito haitakugarikisha. Hiyo mito ni hiyo majaribu, haitakugharikisha. Hiyo hali haitakugharikisha. Hizo changamoto hazitakugharikisha. Acha imani yako isimame thabiti kwa Bwana. Mtumainie Bwana, muite Bwana, maana maadamu anapatikana. Mwambie, nipe nguvu, ninakuhitaji, nisije nikagharikishwa. Hautagharikishwa. Nabii nasema kwamba akiahidi atatenda. Ameahidi ya kwamba mito haitakugharikisha, hayo majaribu hayatakugharikisha. Mimi sijui ni jaribu gani unalipitia sasa. Usiache imani ambayo umeishika. Usipungukiwe kiimani. Simama. Hii ni baadhi ya changamoto ambazo zipo kwa Wakristo, lakini mito haitakugharikisha, hazitakugharikisha. Biblia inasema uendapo katika moto, yaani kuna majaribu mengine yanakaa ni kana kwamba ni moto. Sasa unaona hapo wanajaribu kueleza aina ya majaribu. Kuna yale majaribu yanafanana na maji mengi, ambapo ukienda ndani uzame, lakini amesema hautazama. Na kuna majaribu mengine yanafanana kama moto, yanafanana kama mito, ile ya kuja kukupeleka, ile ambayo inakuja inapita na wewe hivi. Ile ya maji ni umekaa pale, lakini inakuzamisha, inakurudisha nyuma. Kama ulikuwa mtu wa kusoma neno, inakusilence, unalala, unalala, unalala hivyo, hakuna kusoma neno. Unaona? Na kuna yale majaribu kama moto yanakuja yanapita na wewe mara moja, yaani ni mara moja, lakini amesema kwamba hautazama. Na kuna jaribu lingine linakaa kama moto, yaani Unahisi machungu, unahisi machungu. Yaani ushaikanyaga moto hivi ama ushaichomeka hivi, yale machungu unasikia. Inakuachia yaani kuna kuwa na ile jeraha, hata ile jeraha ukilishika hivi na bado unasikia uchungu. Hiyo kuna aina ya majaribu ambayo yamelinganishwa na moto sasa. Lakini anasema kwamba hautateketea. Wala wali wa moto hautakuunguza. Amina. Hautakuunguza. So kuna aina ya majaribu mengi yatakuja, yale ya kukuzamisha, yale yatataka kukupeleka, yale yatataka kukuteketeza na kukuunguza, lakini yeye ameahidi ya kwamba hayatatendeka hivyo, kwa kuwa ni Bwana Mungu wa Israeli atakaye kuokoa, mwaminifu wa Israeli, ambaye ni Mungu wako, ni Mungu wangu tunayemuomba kila siku, Mungu mwenye uwezo, hakuna linalomshinda, yote inawezekana kwake. Tusimpunguze Mungu katika majaribu tunayopitia, tuone ya kwamba haihitaji. Mungu ni mweza yote. Omba na utapewa. Biblia inasema kwamba maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako, nimekutoa Misri, ukombozi wako, nimekutoa Kushi na Sheba kwa ajili yako. Mungu amekutoa mbali, amekupigania vita vingi. Mungu alikokutoa, kuna wale ambao Mungu amewatoa katika ukahaba, kuna Mungu aliwatoa kwenye ulevi, kuna mtu alikutoa katika uzinzi, alikutoa mbali. Mungu amekutoa mbali, na mahali ambapo amekufikisha, usiache shetani akakuyumbisha. Zidi kupigana, tuko vita, tuko mbioni na tuko katika vita, lakini vita vyetu ni katika ulimwengu wa kiroho, pale ambapo tunapiga magoti na kuomba Mungu atusaidie, maana bila yeye sisi hatuwezi. Bwana asifiwe. Haya, tusonge mbele. Nitasoma kitabu cha Zaburi. Nitasoma Zaburi 23 mstari ule ni wa 4. Biblia inasema kwamba naam, nijapopita katika kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo na fimbo lako vyanifariji. Hiyo ndo mstari ambapo wakati mwingine unapopitia majaribu, basi jikirimie. Sema kwamba Bwana, niko katika hii hali, lakini sitaogopa. Gongo na fimbo lako vinifariji. Nitie nguvu, nitie nguvu. Sema najua ninaweza. I know I can. I know I can. I know I can. Unajua mimi hata hili somo ilikuwa inafaa niliandae is like, yani the whole of month. Nataka nini tu hivi na akata tamaa, nakata tamaa, nakata tamaa. Yani nimekuwa najaribu sana nikuje kuupload. Nimetengeneza nini kwa sababu unajua mimi ninaposoma Biblia hapo ndipo inapopata kama fundisho ambalo inafaa nikulifunze. Na ninayo mengi sana, ninayo mengi sana kwenye kitabu changu, kwenye daftari langu. Nimeandaa kila kitu. Lakini ndo nikuje tu hapa, changamoto. Unahisi kuna sauti na kusukuma. Unapigwa tu na uchovu all of a sudden, unasema tu unaanza kuahirisha tu. Kesho, baadaye, kesho, baadaye. Nikasema leo hapana. Kwa hivyo changamoto zipo, lakini tuombe Mungu. Tuombe Mungu, Mungu atupe kuvumilia na kustahimili. Si rahisi. Usiache huo moto ulio ndani yako ukazimwa. Moto wa kuomba, moto wa imani yako, moto wa kuinjilisti, moto wa kuomba, kufunga. Usiache ukazimwa zaidi. Ambia Mungu akupe nguvu, uinuke tena. Unahisi mdhaifu, muombe Mungu akupe nguvu, uinuke tena. Ambie Mungu akufariji kwa gongo na fimbo lake, akutie nguvu. Biblia inasema katika Zaburi 30, nitasoma Zaburi 33 mstari wa 14, 18 na 19. Zaburi 33 mstari wa 18 na 19, Biblia inasema kwamba tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Unasikia? Jicho la Bwana liko kwako wewe umchae Bwana.
Ngojea fadhili zake. Jicho la Bwana liko juu yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na anasema mstari 19 anasema kwamba yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa. Bwana asifiwe. Jicho la Bwana liko juu yako na Bwana atakuhuisha. Bwana atakuponya. Mimi sijui ni aina gani ya majaribu unayopitia. Mimi sijui ni changamoto gani. Mimi nina za kwangu. Na kuna majaribu mengine na changamoto zingine tuna share as Christians, ambavyo ni vita vya unavyoenda katika ulimwengu wa kiroho. Adui amekuwa zaidi kwa sababu amejua siku zake zinaisha. Mfalme wa falme, Bwana mabwana, na Yesu Kristo anakuja kulichukua kanisa, na hili kanisa ni mimi na wewe. Kwa hivyo anafanya sana jitihada, yani anafanya kazi kwa bidii usiku na mchana kuliharibu kanisa, ili kanisa lisipate mahali pake, ili kanisa lisipate taji ya uzima. Ukishatambua hivyo, basi utampinga. Maanake Biblia inasema kwamba tumpinge shetani naye atatukimbia. Jaribu. Mungu ako pamoja nasi. Aliahidi kwamba hata mwisho wa habari atatuacha. Usione kwamba Mungu amekuacha. Jua ni mtihani unao ulioko. Saizi ninajua kuna mtu ambaye unanisikiza saizi, kuna jaribu unalipitia. Jua kwamba ni mtihani. Lazima huo mtihani upite. Lazima upite huo mtihani. Na kumbuka utapita kwa nguvu zako. Ni kwa yeye akutiaye nguvu, ni Yesu Kristo. Muombe. Muombe, mwambie nahisi kana kwamba ninazimia. Nitie nguvu. Nahisi kwamba nimepungukiwa. Nahisi nipe nguvu. Nataka nilishinde hili. Mulilie. Lazima umulilie Mungu. Then ulishinde hilo jaribu. Majaribu yamekuwa ni mengi sana. Na hilo jaribu, ujue hilo jaribu lina matokeo mawili. Ni wewe kushinda ama ni kushindwa. Kwa sababu unajua kuna wapinzani wawili upande wako. Kuna mpinzani wa nuru na kuna mpinzani wa giza. Kuna Yesu na kuna Ibilisi. Katika mtihani wa majaribu. Ukishinda, basi ujue kwamba ni kwake Yesu ushindi na taji ya uzima wa milele utapokea. Na ukishindwa, basi ujue kwamba ni kwa Ibilisi ushindi umeingia, na basi utapoteza taji ya uzima wa milele na roho yako itapotea. Ukishafahamu hivyo, huo mtihani lazima ukalie ushindi ukuwe upande wako. Na mimi majaribu yote ninayoyapitia, pia niombe Mungu anipe nguvu nishinde. Si kwamba mimi pia ninayeongelesha kwamba niko sawa. Kuna majaribu ninayapitia. Na baadhi ya majaribu mnaona kwamba kumekuwa ni muda mrefu sana hata sijaweza kuingia hapa, sijaweza kufanya uinjilisti, sijakuja kuupload video yote hapa. Mimi nafanya uinjilisti kwenye mitandao. Na si hapa, hata kwenye groups za WhatsApp. Nilinyamaza mpaka kuna wakati hata nikuja nitafuta nikamwambia, kwani mtumishi wa Mungu kunaendaje? Kwa hivyo unaona majaribu yapo ninayapitia, majaribu yapo unayapitia. Lakini tujue kwamba hatuko peke yetu. Tuna yule ambaye anatutia nguvu, Yesu Kristo Nazareti. Yuko upande wetu. Tumuite, tumulilie, tusikate tamaa. This is not the moment to give up. This is the moment to rise up and fight. Pigana. Pigana, maana ako upande wetu. Atatupa ushindi. Kwa hivyo mpendwa, hilo ndilo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Na natumai sana litakusaidia. Manake ninajua huu ni wakati ambapo watu wengi wamezimiwa moto sana. Watu wengi wamerudisha katika hali ya uvuguvugu. Na hili litakusaidia. Hili ambalo nimekuja ni mengi lakini kwa sababu ya muda na pia wakati mwingine tunaangalianga bundles. Ndio maana Nafika mahali vitabu ni vingi sana. Ukianza kuangalia Biblia mwenyewe utakutana Mungu kila wakati. Kuna neno ambalo Mungu amekuwekea pale la kukutia nguvu, na anasema analitazama neno lake alitimize. Kwa hivyo mwambie Mungu, tazama neno lako, ahadi zako zitimize, nipe nguvu niendelee. Amesema utakimbia wala utaanguka na kuzimia. Kwa hivyo jua kwamba whatever you are going through, whatever you are passing through, you have God on your side. Mungu yuko pamoja nawe katika hii safari. Mungu ako pamoja na mimi katika safari. Mungu ako pamoja nasi sote katika hii safari. Tumwamini Mungu ya kwamba yuko pamoja nasi na tumuombe atupe nguvu tukapate kushindwa. Kwa hivyo barikiwa sana mpendwa. Ninapokuacha naomba tu share, kwa sababu kuna mtu mahali ambapo pia anapitia changamoto kama hizi, na kupitia wewe kushare na yeye atakuja kujua kwamba kweli ni wengi ambao tunapitia haya na tunahitaji tumshinde yule mwovu. Kwa hivyo utashare, share, share, share. Na kama utakuwa ni new person kwa nini wewe utakuwa ni new person kwa hii channel, yaani mgeni katika channel hii, basi ni kuombe acha subscription na kisha uweze kushare na wengine pia, ukafanye nini, wakaweze kufanya nini, kujifunza pia nao waweze kupata, yani waweze kuhimizika tena, wajue kwamba hawako peke yao, basi tuko wengi, kwa sababu hii ni kitu ambacho watakatifu ulimwengu mzima wanapitia. Kwa sababu nakumbuka kuna mahali ambapo pia Paulo aliwahi sema ya kwamba hii watakatifu wote ulimwengu mzima wanapitia haya. If I'm not wrong, it was kama si Paulo, it is just kwa apostles walisema kwamba watakatifu wote ulimwengu mzima wanapitia haya, so sio sisi peke yetu. Kwa hivyo share, share, share. Kama wewe ni mgeni, basi subscribe, ndo sasa tunapoweka zingine ujifunze kadri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Shalom, shalom. Mungu akubariki na nakuombea ulinzi wa Mungu na Mungu akutie nguvu, uinuke kutoka katika huyo madhaifu ulio nayo, ukasimame tena, ukapae juu kama tai, in Jesus mighty name. Amen. Shalom.